This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka kuleta neno uombezi huzaa yasiyotarajiwa. Ama kwa madhabahu haya mimi zungumza juu ya maombi na maombezi sana, kwa sababu huo ndio mwito wetu. Kila madhabahu kuna commission ya Mungu katika madhabahu hayo. Amen. There is what God has called that, has caused that altar to exist. There is a divine purpose. Na sisi divine purpose yetu ni maombi na maombezi. Na kwa hivyo ndio wakati wote ninaongea katika subject hiyo. Bwana asifiwe sana. Maombi na maombezi ndio yamebeba neema nyingi ambazo hufanya kazi, sababu hakuna neema katika huduma ya Ukristo ambayo inaweza nawili bila maombi. Na hakuna maisha ya Mkristo ambayo yanaweza nawili bila kuwa katika maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi, mwingine alisema ni kama oxygen kwa Mkristo. Ukikosa maombi unakufa. Na mwingine akasema maombi ndiye nguvu ya uhai wa Mkristo, ndio pump nguvu ya uhai katika maisha ya Mkristo. Ninakubaliana na statement hizo zote, kwa sababu hata Yesu, Biblia inasema aliomba asubuhi, akaomba jioni, akaomba usiku wote. Hata akienda msalabani alienda katika maombi. Neno lake la mwisho katika maneno yake ya mwisho ni maombi msalabani. Bwana asifiwe sana. Akasema, Baba wasamehe hawajui watendalo. Akasema, chukua moyo wangu. Neno lake la mwisho ni maombi. Na maombi ni kuwasiliana na Mungu, ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Na ndiposa nashukuru Mungu sababu ya kutuita katika maombi haya. Na nataka tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza, chapter ya kwanza. Samueli chapter ya kwanza. Tuna habari ya muombezi mmoja ambaye anaitwa Hana. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tuhu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akaitwa Hana na jina lake wa pili akaitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alitoa dhabihu, akampa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote, wanaume kwa wanawake, sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili. Nakumbuka hakukuwa na watoto, maana alimpenda sana, ingawa Bwana alikuwa amefunga tumbo lake, hakukuwa kizaa watoto. Ila mwenzake humchokoza sana ili kumuudhi, kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo yake. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Alikuwa anatukanwa sababu hana mtoto. Wakienda maombi, wakienda kutoa sadaka, yeye anatukanwa sababu hana mtoto. Elikana mumewe akamwambia, sababu alimuona na huzuni, kila mara na huzuni, Hana, unalilia nini? Kwa nini huli? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Kumbuka walikuwa wanaenda kila mwaka. Kwa hivyo si mara moja, walikuwa wanaenda kila mwaka. Wakienda kila mwaka, anaenda yeye maombi. Sasa ile watu wako na raha, yeye anaenda maombi. Anaenda kumlilia Mungu. Hata Biblia inasema alikuwa analia, anamlilia Mungu. Na alipokuwa pale akaweka nadhiri, akasema, "E Bwana wa majeshi, ukiwa wewe utayaangalia mateso na mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe." Sasa hapa ni Hana katika uchungu akaweka nadhiri mbele za Bwana. Point ni ya kwamba kila mwaka walikuwa wanaenda maombi. Biblia haituambii ni miaka ngapi waliendelea pale Shilo, na every time Hana alikuwa anaomba. Nimekuwa nikizungumza juu ya kitu niita grace of persistent intercession. I mean, not grace but mystery, siri ama mafumbo ya persistent intercession. Hii mystery ninatumia jina la mafumbo kwa sababu naona kama ndilo ambalo linastahili sana, kwa sababu jina hili mystery linamaanisha kitu kilichofichwa katika siri. Linamaanisha jambo ambalo liliwekwa katika siri, si jambo unaweza kulijua kwa haraka. Limo, lakini hauwezi kulijua na hauwezi kuliona. Limefunganishwa katika hekima fulani ili ya kwamba hauwezi kuelewa. Linafanya kazi lakini hauwezi kuliona. Na sababu haulioni basi hauweki maanani. Na basi nikakuwa nikifunza kuna siri kubwa katika uombezi, lakini kwa wanadamu wengi huichukua kama ni hatua ya udhaifu, sababu unaomba unarudia na hakuna kitu kinaonekana. Na hiyo huvunja watu wengi moyo sana, na hiyo imewaput watu wengi out of prayer, imewaput off, sababu siku za Mungu si kama siku za wanadamu. Biblia haituambii alienda kuomba Shilo miaka ngapi, lakini kila mwaka alipersist. Wakienda huko anapersist kwenda mbele za Bwana, anang'eng'ana kwenda mbele za Bwana, anarudia maombi ya mwaka jana, anarudia agenda. Ndio nasema persistent, okay? Alipersist katika maombi ya aina moja. Na nikasema, na nirudie tena niongeze kitu kingine, ya kwamba huonekana kama ni kupungukiwa na neema ama ni kupungukiwa na baraka za Mungu. Sasa ile unaomba, unarudia, unaomba, unarudia. Mimi ni mmoja na huwe encourage kanisa hili maombi ya mfululizo. Dynamics hizi zote watu wengine huona ukuwa bored. Watu wengine huwa sijui bored nini na Kiswahili kizuri. Lakini wanaona kana kwamba ni udhaifu wa aina fulani, ni kupungukiwa aina fulani, na inawachosha. Lakini hawajui siri. Lakini sisi ambao tunajua ukweli wa Mungu, hii ni siri ambayo urelease nguvu za Mungu ziletayo ukombozi. Kwa wale wengine ni upumbavu. Actually maombi ya kufunga, watu wanasema unafunga kula na kunywa, umekosa nini? Una shida gani? Hatufungi sababu tuna shida, ni sababu tumejua ni njia ya kuencounter Mungu in a very special way. Hii tunajua ni ya kwamba ni njia ambayo hutufungulia ulimwengu wa kibingu, tunaonekana mbele za Bwana Mungu na njia very special. Hii maombi ya kuomba na kujifunga kula na kunywa na kuwa diligence ama kuwa waaminifu katika schedule zetu za maombi ni maombi ambayo hufungua milango mikubwa Katika maisha yetu. Nitarudia tena, lakini I just want you to understand this in the beginning. Tunaomba kwa nguvu ili Mungu atufungulie moyo wake. Asubuhi nilikuwa nakumbuka on that note wimbo ambao tunaimba kikwetu, tunaimba hivi: kuhoya no kuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Acha nifikishe hapo, ningeimba yote na ingimurumagĩrĩra. Now, you know the thing that really struck me early in the morning, ati maombi ndio ambayo inafanya nini tafsiriwe, inaweza kunipea ruhusa kuwa mrithi wa upendo wa moyo wa Mungu. Kwa hivyo nasema hivi, sisi ni kugundua tumejua kuna utajiri wa Mungu hautolewi rejareja, hautolewi ovyo ovyo. Kuna utajiri wa Mungu hautolewi tu hivi hivi, unatolewa kwa wale ambao Mungu ameona wamemaanisha. Sababu Mungu atakaki kupea utajiri wake watu ambao watauweka uchafu kama nguruwe, ikiwekwa kipini cha dhahabu alafu inaenda inaanguka kwa matope, haijui dhamana. Kuna watu wengi hawajui kubeba neno la Mungu mbinguni inachukuliwa na dhamana kubwa sana, kubeba neema ya ishara na miujiza. Lakini wandugu na wadada, ni kujua tumejua siri ya baraka za Mungu na tukajua kile Mungu ametupea, ndiposa tunakiwekea dhamana, ndiposa tunakihando na dhamana. Haleluya. Na kwa sababu hatutaki, na kwa sababu tunataka Mungu aturidhishie hiyo neema ya mapenzi ya moyo wake, vile anataka kufanya watu, vile anataka kurelease revival, atatumia watu. Ndiposa tumegundua tunataka kuwa warithi, tunataka kutap hiyo neema. Haleluya. Tunataka kutap hiyo neema kutoka katika moyo wa Mungu. Nayo wandugu na wadada, haipeagwi tu watu ovyo, inapeagwa marafiki wa Mungu, wale ambao wamejidhihirisha. Haleluya. Praise the name of the Lord. Wale wamequalify kuwa wapenzi wa Mungu, mabikira wa Mungu, wale wamequalify kwa mienendo yao, wale wamequalify kwa vile ambavyo wanafuatana na Mungu, wale wamequalify kwa hiyo njia ya kutafuta uso wa Bwana, ili Bwana waweze kumjua, ili Mungu waweze kumuelewa vizuri. Na tunapofuata Mungu kwa kutafuta uso wake, tunapata kuridhishiwa na Bwana. What I mean ya kwamba tunapata kuwa warithi wa utajiri wa moyo wa Mungu. Wa Efeso 1, Paulo anasema ninawaombea, mstari wa 17, 18, 19, nawaombea ili ya kwamba Mungu Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho, haleluya, wa hekima. Bwana asifiwe sana. Lakini neno lile ambalo nataka kusema ni ya kwamba Bwana turudi hapo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kile tunazingatia ni kutafuta ufunuo huo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ili tuwe warithi. Hallelujah. Paulo anasema ninawaombea macho yenu ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi. Sisi tunajua utukufu tunauona kanisani is not enough. We are seeking the face of God kwa sababu ya utajiri mwingine mkubwa. Na tunajua Mungu adishiagi watu tu kiholera. Lazima approve ya kwamba akikupea utadhamini. Bwana asifiwe sana. Wandugu na wadada, tunajua ya kwamba mapenzi ya Mungu ni ya kwamba utajiri huu uwe domiciled in the lives of the church and in the life of brethren, wale ambao wameokoka. Mungu makusudi yake ni utajiri huu wa utukufu wake uweze kuwa katikati ya watu wake. Na sababu tunajua ya kwamba Mungu atoleagi tu watu kwa sababu wamemuita Yesu, lakini wale wanatembea naye. Sasa Njia hii ya maombi na maombezi ni njia ya kuthibitisha kutembea na Mungu. Wamtafutao ndio wanaomuona. Haleluya. Wamuitao ndio ambaye anawaitika. Wandugu na wadada, nataka kuwaambia kuna utajiri katika kuokoka. Sio tu kuokoka na kungojea twende mbinguni. Sio kuokoka na kuandikwa kanisa ili ukifa utazikwa na msalaba moja ama mbili. Hapana. Kwa wale wanazikwa na moja na mbili. Unajua kuna watu wanazikwa na mbili na tatu. Na wengine wanazikwa na moja. Hiyo sio mambo ile ambayo ni ya utajiri wa kibinguni. Tumegundua kuna utajiri mwingine kutoka katika moyo wa Mungu. Sasa hii mambo ya maombi na maombezi ni njia ya kuthibitisha njaa yetu na kiu chetu na hicho ambacho Mungu yuko nacho. Haleluya. Hiyo njia ya kurudi kwake, kurudi kwake, kurudi kwake ni kusema tunajua hakuna mwingine. Nimetoa mifano miwili, moja huko katika kitabu cha Luka 11 juu ya huyu mtu ambaye alitembelewa usiku na mgeni na hana chakula, akaenda kuomba jirani yake. Jirani akamwambia, tumeoga, tuko usingizi, hatuwezi amuka, mimi na watoto yangu. Lakini huyu akazidi kugonga mlango. Sasa Biblia inasema huyo mtu ni kama alikasirika, akasema wacha nimpee aende. Lakini mstari wa 8 inasema, sikiza huyu mtu mdhalimu vile anavyosema. Hawezi kuamuka na hakuamuka kupea huyu ati kwa sababu ni rafiki yake. Hapana. Lakini kwa sababu ya importunity, ama vile huyu mtu alimuomba bila aibu, huyu mtu vile alimuomba kwa kuzingatia, vile huyu mtu alimuomba kwa njia ya kuonyeshana huyu aliye ndani ya nyumba ndio ana kile anataka, kwa hivyo sitachoka. Kwa hivyo alimuomba bila kuchoka. Na ni Yesu alifunza formula hizi ama neema hizi, ati kama ni hivyo huyo alifanya, na sisi ni vizuri kuomba bila kukata tamaa. Na sisi ni vizuri kuomba bila kuachilia. Na sisi ni vizuri kuomba, wandugu na wadada, tukijua ya kwamba hapo ndani kuna kile tunayohitaji. Basi hii njia ya kupersist katika maombi ni njia ya kuthibitisha mbele ya Mungu ya kwamba tunamwamini, kile tunachohitaji yeye ndio yuko nacho. Ya pili ni njia ya kuthibitisha mbele za Mungu ya kwamba tuna njaa na kiu ya hicho ako nacho. Kama tulibisha mara moja tukaenda, nikisema hatuna njaa, we don't need it. Lakini vile tulisimama pale tukamwambia, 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 haleluya, inathibitisha. Nataka kusema hivi, imani hii ya Kikristo ina a lot of mafumbo, ina mystery nyingi sana. Na ndugu na dada, kama vile Paulo aliomba kwa Waefeso, hata mimi nakuombea Mungu akusaidie, akufungue macho, uelewe hizi mysteries za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu na wadada, mfano mwingine ni ambao nilitoa over the week ni mfano ambao uko katika kitabu cha Luka 18, na inaanza mstari wa kwanza ikisema ati mwanadamu. Ni Yesu alitoa huu mfano ya kwamba inatupasa sisi wa Kristo kumuomba Mungu siku zote, wala tusikate tamaa. Ni Yesu anasema inatupasa kuomba siku zote bila kukata tamaa, sababu kuna siri kubwa katika hayo maombi ya mfululizo, hayo maombi ya kungoja mbele za Bwana, kama yule mtu aligongoga akigojea mkati. Sasa hapa kuna mfano mwingine Yesu akatoa, ni wa mwanamke mjane ambaye alikuwa amenyang'anywa mali yake, akakuja kwa jaji akamwambia, nisaidie uniitishe mali yangu kwa wale watu wako nayo. Huyu mtu akawa ni mjaji mgaidi, hataki kusaidia huyu mama, lakini kila asubuhi, kila jioni, kila saa 6 huyu mama yuko hapo, amerudi, akarudi, akarudi, mpaka yule mama, huyo jaji akasema, hata kama siogopi Mungu, Huyu mama nitamfanyia kile ambacho anataka ili awache kunichosha. Na Biblia inasema kwamba sikiza vile ambavyo huyu jaji mdhalimu anavyosema. Na kama anaweza kusumbuliwa na huyo mama mpaka afike mahali ya kutoa, na je Mungu wetu tunaposimama mbele yake na kupersist katika maombi. Kumbuka hii scripture, Yesu alikuwa anafunza mambo ya maombi, kuomba. I'm bringing this to you to understand, brethren, what I teach you about persistent intercession na kuomba leo na kesho na kesho kutwa si jambo tu la kuchokesha watu, lina neema yake, lina benefit yake. Na kuambia wandugu na wadada, if you get into this lifestyle, your life will never be incomparable to any other. Wandugu na wadada, watu wa Mizpah na wale wananisikiza popote walipo katika ulimwengu, nataka kusimama hapa katika madhabahu haya niwaambie kuna maombi na maombi. If you know what I mean. Kuna maombi ya kuomba Mungu nisaidie. Kuna maombi ya kuomba juu ya ugali. Na kama nilivyosema siku nyingine, sasa hiyo ugali unaiombea, unafunga mapepo, na wewe ndio ulichemsha maji ukajua germs zimekufa. Sasa hiyo ni maombi very special. Kuna maombi mengine ya uoga, ati Mungu leo tumekija usiku wa giza, tunaomba tulale vizuri. Mimi kwetu hiyo ndio maombi ilikuwa inanisumbuaga. Na mimi nilikuwa naaminigi watu kufa usiku. Na nilikuwa naogopaga kifo. Sababu mama yangu hiyo ndio ilikuwa maombi yake. Jioni, Mwathani twakuhoya utuku wa nduma. Anaomba kikwetu ati Bwana tumekuomba usiku huu wa giza utusaidie. Sasa nilikuwa nalalaga na uoga, na every time nikiwa anywhere kama hakuna maombi naona kama usiku nitakufa. Hiyo ni maombi ya matisho ingine. Ndio nimesema kuna maombi na maombi. Hallelujah. Kuna maombi ambayo ni kama haya yaliombwa na Hana. Maombi yanayotokana na shida na tabu. Na kuna maombi ambayo yanatokana na kile pale unataka kuwa na hauwezi kuwa pale. Amen. Hii mifano miwili Yesu alitoa inatuonyesha, na Yesu akasema inawapasa wanadamu kuomba, inawapasa Wakristo kuomba na wasikate tamaa, waombe leo, waombe kesho, kwa sababu kuna kitu maombi hayo hutoa. Sasa tunapoangalia sasa, turuke pale tulisoma kitabu cha mama ya Samueli anaitwa Hana. Kila mwaka wakaenda maombi, kila mwaka wakaenda maombi, kila mwaka wakaenda maombi. Na wandugu na wadada, few minutes I just want to bring you to this wonderful revelation. Maombi yake hayakuwa yakijibiwa. Mwaka wa kwanza hayakujibiwa, akakuja mwaka mwingine hayakujibiwa. Lakini tunapoangalia result ya maombi haya, inakuja ikiwa very loaded. Inakuja ikiwa ile mezaa mambo makubwa. Hallelujah. Ndiposa tunaona tuna persist mbele za Bwana, sababu tunajua maombi hufungua milango ambayo haifunguliagwi na jambo lingine. Maombi ya hii persistent ni maombi ambayo ugenerate a force ambayo uignite ulimwengu wa kibingu ianze kufikiria juu yako. Ya tatu, maombi haya ya kuzingatia persistent intercession kama hii ya Hana inafanya mbingu ianze kujireorganize ili iweze kurelease na kutoa mambo ambayo tu ni Mungu yuko nayo. I like ile wimbo tuliimba ati zaidi sana kushinda yale ambayo ninayoomba. Mungu anaweza kutenda zaidi. Every time tunaimba hiyo wimbo, I sing it with the bottom of my heart because I know ile mambo ninakuombea, ile mambo ninazungumza na mdomo wangu, wandugu na wadada, inaweza kuwa on the level ya ordinary words za mwanadamu, lakini imebeba nguvu ambazo zinaleta ukombozi. Hallelujah. Inaweza kucause mambo makubwa yatendeke katika maisha yako. Inaweza fungua milango. Ndipo nakuja kukuambia usikufe moyo kwa maombi. Haujui nini inaorganiziwa kule mbinguni, na maombi yako yatazaa mambo makubwa, mambo yajaonekana. Unaweza kuwa, ndugu na dada, unafungua milango kwa familia yako. Nimesema yako ama yenu? Nimesema yako ama yenu? Mimi sitaki kujishikanisha na familia ya mama yako, sitaki kujishikanisha na familia ya baba yako. Hata kama hujazaa watoto, uko na watoto. Kama Ibrahim alibarikiwa Kama hana mtoto. Aliitwa baba wa mataifa kama hana hajazaa Isaac. Hata wewe ni mama wa taifa. Hata wewe ni baba wa taifa. Unaweza fungua milango ya vizazi, generation iliyo mbele. Iwe kule umetoka kumekuwa na udhaifu na shida na tabu fulani, lakini wandugu na wadada, kutoka kwako iwe ni kama floodgate imefunguliwa. Kumefunguliwa nini? Floodgate. Zile mambo ilikuwa inasumbua watu wa jamii yenu, kutoka kwa watoto wako kwenda mbele haitawasumbua. Ule upungufu ulikuwa unaonekana kwa watoto wenu, I mean, pale mlizaliwa kwa mama yako, kwa nyanya yako, kwa babu yako, haitakuwa kwenu. Uanze kuona Mungu anafungua njia. Haleluya. Anafungua njia, anafungua njia. Siku moja rafiki yetu na Mama Shiro alijiona ya kwamba yuko kwa ndege. Alikuwa anatuambia, ni zamani sana, ati akaona yule anamserve ni mzungu. Yeye ni mama mzee, at that time wale wali grow siku ya Mau Mau. Ati ni mzungu. Sasa anafikiria mzungu, mzungu, na hao ndio walikuwa hawawezi kuwakaribia. Sasa ni mzungu anampea chakula. Saa hiyo watoto wake wamemwambia mama, kuja ututembelee, sababu Mungu aliwafungulia njia, wakaenda Ulaya. Wakaenda Ulaya. Hallelujah. Wakafanya bidii. Walipo hiyo tikiti, wakalipa pesa ya yeye kushughulikiwa, sababu hajui kusoma, hajui Kiingereza, na anaenda peke yake. Unapanda ndege hapa wakati huo mpaka Amsterdam masaa 8 ama 9. Una wait masaa 2, 3, 4, unapanda ingine ya kwenda Amerika masaa ingine 8, 9. Ukifika Amerika unaruka panda ingine ya kwenda state ile unaenda. Sasa alipopanda ndege kutoka akienda Kenya, akitoka Kenya akienda Amsterdam, wale wanamtumikia ni wazungu, sababu ilikuwa ndege ya KLM. Unaona? Alafu alipofika kwa ndege akiwaja cha Amsterdam, anangojea, anakuta mzungu amemngojea, sababu alikuwa amelipwa ile special guidance. Anabebewa mzigo, anawekwa kwa kagari, anapelekwa pale, atapanda hiyo ndege ingine. Alipopanda sasa hiyo ndege ingine ya kwenda Amerika, ndio alishangaa, sababu wazungu wamejaa hiyo ndege. Katikati ya wazungu yeye ndio yuko pale. Alikaa akafunga macho akiwa kwa hiyo ndege. Analetewa chakula na wazungu. Imeandikishwa ile chakula nakula. Alafu akakaa akareflect kule ametoka. Akareflect vile alilelewa Kichagi. Akasimama akasema rapuku rabasharaba. Akaita Mungu wake akishukuru. Najua hiyo ndege inakuwa na watu 250 to 300. Kubwa, ina compartment 3 ina huku. Kila compartment toshea watu kama 100. Wale wameshaenda na hiyo ndege. Sina Margaret tumeenda nayo sana. Unaona? But see, sasa sababu mazao ya maombi yake yanazaa zaidi ya vile anaweza kuimagine. Unajua sitaki kusema vile alisema, lakini alishukuru Mungu. Akaanza kusema na Kikuyu. Akaanza kushukuru Mungu na Kikuyu, akaanza kuongea na lugha. Ati ile kitu alisikia wanaulizana what, what, what. Sasa wazungu wanaulizana what, sababu walistuka. Alisimama juu kwa ndege, imejaa compartment watu. Rapa karapa. Yaani mazao haya is too much to believe. Alipofika akachukuliwa kiwanja ya ndege, akapelekwa kwa mtoto yake mmoja. Ilikuwa siku ya winter. Sasa winter everywhere is covered by snow. Sasa siku ile tulienda kumuona na Margaret, aliporudi kasema bathita niĩ ndĩrakinyire matu-inĩ na ndĩracoka. Kama mimi nilifika mbinguni nikarudi. Sisi hatukuwagi pamoja na wewe. Mimi nilifika mbinguni. Nikamwambia hata mimi nimeshaenda Amerika. Ati aliamka siku hii ingine akasema Ngai mwathani Jesu acokire. All the meru hite tashuka. Yaani anaangalia nje anaona white. Unajua hakujua what is that. Asema Ngai woi nitwatigwo mwathani niokire ndigirwo guku arangĩ mathire matu-inĩ. Sababu maombi yalishazaa. Mtu amezaliwa nyumba ya nyasi. Sasa aliporudi hivi tukaenda kumuona na mke wangu Margaret. Alikuwa anatupia hiyo hadithi. Anasema sasa mimi kule nilitoka shamba ya mzungu ya kuchuna pretram. Nini mambo mengi. Sasa Bwana ametenda mambo makubwa. Nakwambia maombi uzaa mambo ambayo hujatarajia. Nina mama mwingine pia the same. Hallelujah. Aliporudi akaniambia nie tutire hamwe nawe.
Unajua ni kwa sababu ile maombi yake alikuwa anaomba watoto wakizaliwa na nini ni kidogo sana, ni kama haina uhusiano, lakini ilipofika mbinguni ikakoroga moyo wa Mungu. Maombi ya Hana, twende step by step, nitamaliza tu within few minutes. Maombi ya Hana yalipofika mbinguni, nilisema hayakujibiwa mwaka wa kwanza ama wa pili ama wa tatu, hatujui ni muda gani. Lakini wandugu na wadada, nataka ku bring to your attention ya kwamba maombi hayo ya Hana ambayo alikuwa anaomba, aliomba mtoto mmoja. Hallelujah. Samueli wa kwanza chapter ya 2 mstari wa 5. Angalia mambo ile ilizaa. Moja ya Biblia inasema Hana alipokuwa anatukuza Bwana. Samueli wa kwanza chapter ya 2 yote kuanza mstari wa kwanza. Hana alianza kutukuza Bwana, akasema walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula. Kina Penina walikuwa wanakula wanashiba, sasa ile anaendelea na mao. By this time Penina alikuwa analimia watu mabuti akiwafuliaga nguo. Alikuwa anajikodisha. We don't know what had happened because hawezi kusema mambo haya kama hajaona something. Something must have happened to Penina. She must have gone down. Okay? Yes, she must have gone down. Ati wale waliokuwa wamefanya nini? Wameshiba, sasa wanajikodisha. You know what I mean? Wanajihire out. Nipee kazi, nione ya kukula ya tumbo. Hiyo ni mazao ya maombi ya nani? Lakini kumbuka Penina aliomba asan. Lakini sasa tunaona Mungu anampanulia hozi. Makao yake ni mazuri. Haleluya. Maisha yake ni mazuri. Hata wewe maombi haya tunaomba ita touch your life. Itafungua your life. Something must happen to you personally. By this time Hana ameshachukua yule mtoto amempeana kanisani. Amempeana kanisani. Kwa hivyo ni kama faida ilikuwa inaenda kanisani. Lakini wandugu na wadada, hiyo upande huu mwingine wa Hana ilimuinua na kumpea starehe. Inua mkono wako na sema in Jesus name. Maombi haya yote umekuwa ukiomba hapa kwenye mlima huu yakuletee starehe. Yalete starehe. Yalete starehe. Ya kuinue kiwango, ya kupitisha level ya wale ambao wamekuwa wakikuchekelea, wale wamekuwa wakikutukana sababu ya kuwa mmoja wa waombezi. Leo katika jina la Yesu, in the name of Jesus, yalete tofauti. Hallelujah. Ya pili ni hiyo ya kwamba maombi yaliinua Hana yakamseparate na Penina na yakamseparate na watu wale wengine wote. Haya ni matokeo ya maombi ya Hana ya kuzingatia. Akaomba mwaka moja, miaka 2, miaka 3. Imagine kama aliomba miaka 10 kabla Samueli akuje, alisuffer namna gani? Biblia inasema very clearly alikuwa anaenda kulia machozi, alikuwa na uchungu wa moyo. Hata Eli alipomwambia, wewe mama unakaa kama mlevi, sema hapana, mimi ni uchungu wa moyo, ni mateso. Lakini sasa haya mateso alipoyachukua akaanza maombi na akazingatia katika maombi, wa ndugu na wadada, hiyo maombi ikamuinua kiwango. Hata wewe maombi yako itakuinua kiwango. Oh, I believe it in Jesus name. Leo nasema maombi haya ya kulilia Bwana hapa Mizpah ya kuinue kiwango, ya kuinue kiwango, yainue kiwango chako in the mighty name of Jesus. Lakini waliokuwa na njaa hawana njaa tena. Woo! Hana alikuwa naomba kama ameshiba ama akiwa na njaa. Hautalilia Mungu milele. Kuna mwisho. Maombi lazima yakulete to the level ya kugawanya wale wana shida na wale hawana shida. Lazima maombi yakulete mwisho wa suffering. Oh man, I need somebody to help me to say amen. I need somebody to say amen good. I need somebody to say amen good. Say as if you mean it. If you really know what I'm talking about. Hallelujah. Itakuwaje miaka ijayo? Hallelujah. Nikiwakuta kila mtu ameinuliwa kiwango. Umepewa separation na watu ya gishagi yenu. Nakwambia maombi haya yanainuaga mtu standard, yanakugawanya, yanakutoa. Wale walifikiria walianza mbele yako unawapita.
Yaani unakuja unawapita. Hallelujah. Yaani unakuja mpaka unawapita. Yes. Sisi sababu ya miaka tumeona mambo mengi. Tunaona watoto wakigrow na kwa jirani vile wamegrow na shida. Masomo ilishindikana nini? Alafu unaona huyo kijana ama huyo msichana anakuja na kigari kikubwa, kidinga kikubwa. Unaona mpaka watu hata kumsalimia wanasikia shida. Nataka kuwaambia wandugu na wadada kabla sijamaliza. Sijui kama nimeanza hata nimesema point mbili ama tatu, ni mingi. Now look men guys, brethren. Hii si mambo ya kuwachokesha. Kama hutaki wachana nayo. Na wewe siku moja utasusomagia kwa gazeti ama leo kwa View Sasa. Gazeti siku hizi famous, ile kitu iko famous ni View Sasa. Kuna watu watakuonagia View Sasa. Nasemaga huyu jamaa, huyu tulikuwa na yeye, sijui ni mtoto wa nani. Mliwachana, mliwachana, mliwachana. Amuonanagi. Hii ni kitu letaga division. Praise the name of the Lord. Ikaleta nini? Division kabisa. Waliokuwa na njaa sasa hawana njaa tena. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7. Aliomba mtoto mmoja, Bwana akampea watoto 7. Aliomba watoto 7. Hii maombi persistent intercession, hii maombi ya kusukuma mbele za Bwana uzalisha, ujumuisha neema ya kiungu. Ati kile we unaomba sasa kitakuja mara 7. Mtu anisaidie kusema amen. Kitakuja mara. I pray in Jesus name. Hautaona hasara kwa kusimama mbele za Bwana kwa sababu ya maombi. Tunapoombea mikutano hii, neema itakurejea wewe mwenyewe. Hallelujah. Angalia, anazaa watoto 7. Lakini yeye ambaye alikuwa na watoto wengi, do you see the change of game? Hana hakukuwa na mtoto, Penina alikuwa na watoto wengi. But a time came, not in heaven, here on earth. Hapa hapa duniani. Hapa. Mtu anisaidie kusema hapa. Mwambie mwenzako hapa. Si mbinguni, si Amerika. Tutakutanaga hapa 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 maili 10 tutakutanaga tu hapa tu maili 9, hapa tu Nakuru. Hii Kenya ya Mungu. Naona watu wengine waniangalia kama wanataka kunidiscourage. Hii ni ujumbe yangu, si yako. Wacha nihubiri mataimu zangu. I know hata mimi vile imenipindua. Wandugu na wadada, tuweke bidii. Sababu the faida in it is not comparable with the suffering. The faida in it is not comparable with the suffering. Mateso ambayo unapata kwa kutukanwa, kudharauliwa, watu hata wakati kuna watu hawangeingia nyumba yenu, kuna wakati hata hamungewakaribisha kwenu kwa sababu hata kiti hamuna. Kiti hamuna, kiti ya kukaa tu chini. Kiti ya kukaa chini hamuna. I tell you. Lakini kuna wakati watakuwa wakitafuta address ya kwenu. Watakuwa wakitafuta address ya kwenu na wajaribu kujiunganisha na nyinyi. Sababu mpira pale umefanya nini? Game is changed. Maombi haya, let's be radical, tuseme huwa ina change game. Walio mbele wanarudi nyuma, waliokuwa wameshiba wanakuwa njaa, waliokuwa wanakimbia wanalala. Encourage me in Jesus name. Encourage me in Jesus name. Sema apostle, leo Mungu amekuonekea. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunaona ili tuende haraka ya kwamba mtoto aliyezaliwa anakuwa priest. Na hana hakuomba priest. Matokeo mengine, huyu Samueli wa kwanza chapter ya 3 mstari wa kwanza, and the child Samuel ministered unto the Lord before Eli, and the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. But in the midst ya closed heaven, huyu mtoto Mungu anamtokea. I want to take 2 points together. Ati huyo mtoto akawa priest. Na wakati huo kulikuwa na shida nyingi sana. Heaven haikuwa ikizungumza, lakini katikati ya hiyo giza Mungu alikuwa anazungumzia Samueli.
Anamwambia nitafanya kitu hii nchi watu watastuka. Biblia inasema and the Lord hakuruhusu neno la Samueli lianguke bure. Lakini hiyo sio Hana aliomba. Sio Hana aliomba. Nataka kukuambia hii maombi inakoroga ulimwengu wa kiroho. Yale mambo Mungu alikusudia kutenda watu wake, unakuwa a partaker. You become a partaker. You become a partaker. Check me right or wrong. Hallelujah. Sisi ambao tulikuwa hapa miaka 30, hata mimi na mke wangu, kina Lydia, kina Zifira, kina nani, watu walikuwa wanaona kama sisi ni wajinga. Sababu hatuanzishi kanisa, hatuanzishi dini. Hiyo ndio ilikuwa era 80s and 90s ya kuanzisha madini. We didn't. Watu wanakuja tunawahudumia, Congress inakuja tunawapea chakula, tunawafanya kila kitu. Hapa Mizpah wanakuja maombi, hatuwalipishi pesa mingi. I mean, maelfu ya maelfu na maelfu ya watu ambao wamebarikiwa hapa Mizpah. Go anywhere in Kenya, uone kama utakosa mtu kwa njia moja ama nyingine amekuwa impacted na Mizpah. Usijidharau maombi ya Mizpah na usitudharau maombi ya Mizpah. Sisi tunajua nguvu za Mungu ambazo zinazofanya kazi na njia ya maajabu. Nimeenda mpaka Ulaya, nimeenda mpaka wapi, nakutana na watu. Siku moja mimi nahubiri huko New York, kanisa kubwa inakaa ya ghorofa hii. Sasa ile mimi nahubiri ni mkutano wa usiku, naona watu huko juu ya ghorofa wanasema amen, hallelujah, ameshikwa na roho. Mimi nasema tu ni roho amewashika. Lakini nilipomaliza kuhubiri, pulupulu wakakimbia mbali, wakafunja protocol, wakaanza kunisalimia na ile njia yote mzuri. Nikawauliza sasa, roho ilipoa kidogo, nyinyi ndio kina nani? Wakanihadithia. Mmoja akaniambia mimi nilikuwa nachomaga mahindi pale karibu kanisa ya Mobea hapo ya Catholic. Lydia na hawa mama na Lydia wanamjua. You know? Mungu akafungua njia. Tulikuwa Mizpah. Mungu akafungua njia. Tuko hapa. Mungu ametubariki. Nikaenda Kansas State, saa nyingine mimi nahubiri, mimi nahubiri. Sasa nimemaliza kuhubiri, naona watu na familia mzima inakuja. Nasema wewe ndio ulituombea Mizpah. Siku hiyo na hiyo Mizpah siku hiyo ni hakuna hata nyumba. Mwalimu mmoja alikuwa ametoka Molo. Mungu alifungua njia ya familia yake yote. Oh man, I have seen things. I have seen madhabahu haya yakichange maisha ya watu, yakitransform maisha ya watu. Hallelujah. Na sasa ninajua hata maisha yako itakuwa transformed. For those 30 years, Bwana amejidhihirisha. Hallelujah. Mambo makubwa yametendeka. Sasa angalia, Samueli, mama aliomba mtoto mmoja, lakini Mungu alikuwa anataka a prophet. Mungu alikuwa anataka a prophet. Samueli akainuliwa kuwa prophet badala ya Eli. Akainuliwa kuwa kuhani badala ya Eli. Sasa Biblia inasema katika Samueli wa kwanza chapter ya 3 mstari wa kwanza, ati siku hiyo ulimwengu ulikuwa umefungana. Hauwezi kutuambia ati roho hakuagi hapa Kenya, anakuaga. Na kwa sababu yetu anakuja kutembea. Kwa sababu ya Samueli akakuja kutembea. Mstari wa 10 nasema, and the Lord came and stood and called as at the other times, Samuel, Samuel. Then Samuel answered, speak, for thy servant heareth. And the Lord said to Samuel, behold, I will do a thing in Israel at which both the ears of everyone that heareth it shall tingle. In that day I will perform against Eli all things which I have spoken concerning his house. When I begin, I will also make an end. Hallelujah. Sasa walikuwa wanasema ati hakuna roho, ati hakuna Mungu anatembea. Si tunajua Mungu anatembea, na anatembea kwa sababu tuko. I was so amazed how God can impact young people in our midst. How God can uplift people from the ground. Watu hawajulikani, gishagi yao haijulikani, haiko pale, na hata ukitafuta kwa ile Google Map saa ingine utakosa. Hauwezi kuiona, lakini Bwana anajua location za kila mtu na anajua address za kila mtu. Anakuja, anawapika, anawachukua wandugu na wadada. Akishawachukua anawaweka mahali ambapo anataka. Samueli kwa sababu ya maombi ya mama akakuwa nini? Kuhani. Praise the name of the Lord. Akawa kuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kuwaletea kwamba maombi haya mfululizo huzaa zaidi ya kile ambacho tunaomba.
Tunaona maisha ya Samueli. Samueli akawa ni wa kurejeza sanduku lililoibiwa siku ya Eli. Samueli akawa ni wa kwamba ni wa kuwarejeza wana wa Israeli kujenga madhabahu mara tena. Wandugu na wadada, nawaambia in Jesus name, you are not here for nothing, you are not wasting time. Hannah was not wasting time. Machozi yake yalikuwa na sauti, maombi yake yalikuwa na sauti. Hata we maombi yako yawe na sauti, yawe na nguvu ya kuzalisha zaidi ya kile ambacho tunaomba, yawe na nguvu ya kuzalisha mambo hayajaonekana, mambo hayajajulikana, mambo hayajaingia masikio ya watu, na mambo hayajaonekana na watu na macho. I pray for you in Jesus name. I pray for you in Jesus name. Every minute of prayer, every minute of intercession, may it ignite heaven to release more than the prayer, your prayer. I pray in Jesus name. Iwe na nguvu na uwezo ya kuguza moyo wa Mungu, na Bwana atutwalie kile ambacho ameweka katika moyo wake. I believe this is a time of encounter in the mighty name of Jesus. This is a month of encounter. This is the year of encounter. Oh, in the name of Jesus. Kila mmoja amebeba mimba ya kiroho. Ninaomba katika jina la Yesu ianze kuzaa katika jina la Yesu. Hana alikuwa amebeba mimba ya kiroho na hakujua amebeba mimba ya kiroho. Hata wewe hujui kile umebeba, lakini nakinenea, nakinenea, nakinenea sababu ni cha Mungu. Kina masikio ya kiroho, kinasikia. Rapakaraba, kinasikia. Rapakaraba, kinasikia. In the mighty name of Jesus, kinasikia. Rapakaraba. Somebody somewhere, help me to pray, help me to kubali ya kwamba ni hivyo. Oh, katika jina la Yesu, wacha kila mmoja in the mighty name of Jesus reach out to the heart of God with your prayer. Paza sauti zako mbele kama Hana mbele za kiti cha enzi. Paza sauti zako katika hekalu kama Hana. Rapakaraba reperebe. Hii si maombi yale ya kuomba na roho. Hapana, ya Hana yalikuwa ni maombi yanasikika. Mpaka Eli akasema wewe unakuja mlevi, sababu ni maombi yalionekana. Wacha maombi yako yaonekane. Rapakarabaraba shalabalaba reperebe shalabalaba selebe. Ninakuombea, ninaomba, ninaomba katika jina la Yesu, ninaomba uzae, uzae hiyo mimba ya kiroho, uzae hiyo mimba ya kiroho, uzae mambo makubwa, nyumba yako izae mambo makubwa. Ninaombea watoto wetu, ndoa zao ninaziombea, ninaziombea zizae, zizae mazao yalinganayo na toba. Naombea watoto wetu, naombea wa vijana, naombea wasichana. Oh, katika jina la Yesu, maombi mnayoomba si ya bure, yatazaa, yatazaa kabla mjafika 30, kabla mjafika 25, kabla mjafika 40, yatazaa. Raparaba shelebe karobo shalamalama. Maombi yako dada, unaombea watoto wako, hautakufa bila kukulia, bila kukulia, bila kukulia, bila kukulia. Neema ya maombi. Baba, baba, wacha nikuambie wewe baba mzazi, hautakuwa mzee, hautakufa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Uzae mazao yalinganayo na toba. Uzae mazao.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.